Karibu tena katika platform na channel yako pendwa ya Theone Official. Leo nimekuletea update kubwa sana ambayo inamhusu msanii Harmonize na pia video yake ya Outside, video ambayo haina mwezi toka itoke na kama wiki mbili hivi toka Harmonize aachie ngoma ya kwanza au video ya kwanza katika albamu yake ya High School. Kama ufahamu, YouTube ni moja kati ya platform kubwa sana ambayo imesheheni video nyingi sana za wasanii na wadau wa mziki na wengine ambao sio wasanii. Sasa kama ukiangalia ndani ya mwezi huu zimetoka ngoma nyingi sana, alafu ukiangalia ngoma zote ni kali sana. Ngoma ambazo zimetoka mwezi huu ni ngoma ya Mac Voice ambayo amemshirikisha Rayvanny inaitwa Pombe. Pia imetoka ngoma ambayo ya Marioo inaitwa Bia Tam. Kila mtu anafahamu ngoma hii ilifanya poa sana, na ngoma nyingine nyingi ambazo wasanii wa Tanzania na nje ya Tanzania wameweza kutoa ngoma zao. Pia Davido aliweza kutoa ngoma ambayo amemshirikisha Focalist, ngoma ambayo inafanya poa sana katika platform ya YouTube. Pia kuna ngoma ambayo ilitakiwa izime albamu ya Harmonize, ni ngoma ambayo ya Zuchu alomshirikisha Mbosso inaitwa Always. Pia imetoka ndani ya mwezi huu. Hiyo ina maana gani? Ina maana kwamba YouTube imesheheni video nyingi ambazo zinafanya poa sana. Lakini sasa cha ajabu, kati ya video hizo ambazo zinafanya poa sana, YouTube wanachukua video 100 kati ya hizo ambazo zinafanya poa sana, video hizo zikiwa na like nyingi, zikiwa na comment nyingi na zikiwa zimezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, namaanisha Instagram, Twitter, Facebook na sehemu mbalimbali zimekuwa watu wakizungumzia video hiyo. Sasa kati ya video hizo 100, video ambayo imeshika namba 1 kati ya video hizo zote 100 ni video ya msanii Harmonize, ngoma yake ikiitwa Outside, ambayo ina wiki 2 toka ngoma hiyo itoke. Ni jambo kubwa sana kwa msanii Harmonize. Ngoma yake imeonekana kupendwa sana ndani na nje ya Tanzania. YouTube kupitia ukurasa wao official umeandika 1 over 100 on trending on all popular, yani ni ya kwanza kati ya video 100 ambazo zimetazamwa sana. Yani Harmonize ameshika namba 1 kati ya video zote ambazo watu wamekuwa wakiziangalia au wakizifuatilia katika platform ya YouTube. Hii ina maana kwamba msanii Harmonize ameendelea kushika nafasi za juu sana katika kazi zake za kimziki, huku akiwaacha wasanii wengi wakubwa kubwa kama Diamond Platnumz, Rayvanny, Ali Kiba na wasanii wengine wengi ambao wamekuwa wakitumiwa ili kuweza kumshusha msanii Harmonize. Hii ina maana kwamba msanii Harmonize mziki wake unazidi kuwa mkubwa kila kukicha, huku mashabiki wakiendelea kumzungumzia msanii Harmonize kama ni msanii nyota ambaye anazidi kupendwa sana ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mdau wa mziki, una maoni gani kwa kile ambacho kimetokezea? Ninachokuomba udrop comment yako chini. Kwanza basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika channel yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu Umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.